Mjomba anaona ndege wengi sana wakiwa wanakula mwili wa mwamba mmoja hivi ambaye tayari ameshakata moto, na anapenda kuangalia anakuta ni mwili wa yule mzee ambaye alimpokea katika hili jangwa. Ndege hawa wanamshambulia na yeye, hivyo mwamba anakimbia. Yo, kuna story gani hapa? Nisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikukumbushe in case kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo sasa hivi ili tuweze kufika subscriber 100,000. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kuonyesha wamba wawili kutoka India, Najib na Hakim. Wajomba wamekuja Saudi Arabia kwa ajili ya kufanya kazi viwandani. Hakimu yeye anaweza kuzungumza Kihindi na Kiingereza kidogo, ila Najib yeye anachokielewa ni Kihindi tu na hakuna lugha nyingine ambayo yeye anaielewa. Wajomba wanamsubiria mtu ambaye anatakiwa kuja kuwapokea, lakini mtu huyo hakuja na muda ulikoshatembea sana. Wamba wakamwona Mhindi mwenzao, hivyo wakamfuata na kumwomba msaada. Mjomba huyu akajaribu kuwapigia simu hao wenyeji wao, ila hawakupatikana. Hivyo mwamba akaconclude akawaambia labda hao wenyeji wao hawajafungua ofisi, kwani huko Saudi Arabia siku za weekend ofisi huwa hazifunguliwi. Baada hapa mwamba huyu akasepa zake. Najib na Hakim wakabakia hapa wakaendelea kusubiria labda watakuja. Usiku nao unazidi kuingia. Muda huo huo kuna Mwarabu ambaye anaingia. Mjomba anawapita kina Najib, kisha anarudi anakagua pasipoti zao na kuambia waingie kwenye gari lake. Wamba wakafanya hivyo, kwani wamba hawana popote pa kwenda na wala hawana option nyingine. Safari ikaanza. Wajomba wakatembea miles kadhaa katika hili jangwa, kisha mwamba akasimamisha gari, alafu akawaita wenzake ili wamchukue Hakim. Najib na Hakim wanamwambia huyo mwamba walikuja huku Saudi Arabia kufanya kazi katika kampuni moja hivi, na hii sio kampuni ambayo wao waliahidiwa. Hapa ugomvi mkubwa ukiibuka, Hakimu akachwa pale, alafu Najibu akapanda kwenye gari. Wamba wakafika katika kituo kingine. Mwarabu huyu akashuka na akamwacha Najib pale na akamwambia atakuja kesho. Najibu akabaki peke yake huku akiwa anashindwa kuelewa afanye nini na hajui kabisa wapi alipo hapa. Sasa mjomba akiwa anaangalia anamwona mzee mmoja hivi. Mwamba anaenda kumwomba msaada, ila mzee huyu hawezi kumsaidia. Najibu anamwomba maji, kikongwe huyu anamwelekeza tenki lilipo. Najibu anaenda pale na anakunywa maji. Mjomba baada ya kunywa maji akaendelea kuchunguza hili eneo na hapa akapata sehemu ya kulala. Mjomba akiwa amelala anaota maisha mazuri ambayo alikuwa anaishi huko India nyumbani kwao. Mjomba anakumbuka wakati akiwa anafanya kazi aliwasikia wenzake wakiwa wanaongelea kuhusu kufanya kazi nje ya nchi katika kampuni kubwa, na wamba walisifia sana malipo ya hizo kampuni ni makubwa sana. Hivyo Najibu na yeye akatamani kabisa aende nje ya nchi akafanye kazi. Mjomba akauza nyumba yake ili apate visa na nauli ya kwenda huko nje ya nchi, kwani anajua kabisa mshahara wake wa kwanza ambao ataupata basi hicho kibunda atakitumia kununua nyumba na nyingine kuangalia familia yake. Mjomba akiwa amelala huku akiwa anaendelea kuota, kuna mwamba anakuja na anamwamsha Najib, alafu anamfukuza, anamwambia amelala sehemu yake. Najib akaondoka na kwenda kulala kwenye gari. Asubuhi inapofika, Najib anagundua yupo jangwani. Hapa anakutana na mzee mmoja hivi ambaye anaelewa Kihindi kidogo. Mzee huyu anampatia maziwa Najib ili ampeleke bosi wao ambaye anatoka Phil. Najib akanywa. Mzee huyu akamgombeza Najib na akampatia maziwa mengine. Najib akampelekea Kafil. Mjomba akayapiga kisha akamwambia Najib anatakiwa kujifunza kukamua mbuzi maziwa kutoka kwa yule mzee. Najib akampiga magoti Khalif na akamwomba mwamba amsaidie, kwani hii sio sehemu ambayo waliahidiwa atakuja kufanya kazi. Kafil akamtoa nje mwamba. Mjomba akiwa amekaa pale nje, Waarabu wengine wanaingia. Najib anajaribu kuongea nao ila anapewa mzigo apeleke ndani. Mjomba akapeleka kisha akarudi, akaonyesha visa yake na akawaambia hapa alipo si sehemu sahihi ambayo aliahidiwa atakuja kufanya kazi. Mzee huyu akichana mara mbili hii visa ya Najib. Kisha wamba wakampatia mabuti na nguo za kazi, alafu akamwambia muda sio mrefu kazi yake rasmi itaanza. Najib akawa very disappointed, akachile peke yake. Yule mzee na Kafil wakamwita ili aje apate chapati. Najib akaenda kwa yule mzee na akaanza kupiga madiko. Mzee huyu akamwambia Kafil kinachomsumbua Najib ni njaa tu, ila siku sio nyingi mwamba atazoea na watenda naye sawa. Hivyo wakampa muda. Baada ya kutoka hapa, Najib akaenda kwa yule mzee mkamua maziwa na akamuuliza njia ya kutoroka ni ipi. Mzee huyu akamwambia ni mbali sana na njia hiyo inapita katikati ya jangwa, hivyo anaweza sitoboe. Najib akakata tamaa. Usiku ulipofika, Najib analala kwenye gari tena, na hapa anakumbuka alivyomwaga mke wake na mama yake. Pia anakumbuka wazazi wa Hakim, yule mwamba ambaye alikuja naye, jinsi walivyomuomba sana amwangalie mtoto wao, kwani walikuwa wanajua wanakuja kufanya kazi katika kampuni moja. Asubuhi inafika na tunamwona Najib akiwa anakata gogo. Kafil anakuja na anamzingua mwamba, anamwambia asitumie maji yake kujisafisha, kwani anachezea maji tu. Mzee mkamwa mbuzi akamwambia Najib inabidi atumie mchanga ili kujisafisha, kwani huku maji ni mzozo. Na siku hii mchana gari la maji linakuja. Najib anamfuata huyo dereva wa hili gari na anamwambia amsafirishe hadi mjini, alafu atamlipa. Kafil anakuja pale na anamzingua Najib. Mjomba anafanya kila namna ili Najib asiondoke.
Baadaye tunamwona Najib akiwa anazungumza na yule mzee mkama maziwa ya mbuzi. Mwamba anamuuliza huyo mzee amekuja huku tangia lini. Mzee huyo anasema hakumbuki lolote na hata jina lake ameanza kulisahau kutokana na depression ambayo mwamba huyu anayo. Siku iliyofuatia Najibu anafundishwa namna ya kukamua maziwa ya mbuzi. Mjomba anafanya namna ambavyo anaelekezwa. Mbuzi nao wanaleta fujo na shughuli inakuwa ni nzito sana kwa Najib. Lakini licha ya haya yote maisha yakasonga. Najibu akaendelea kuishi huku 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 akiwa anahudumia mbuzi. Mjomba hana la kufanya. Siku moja Najibu aliona tai wakiwa wanakula mwili wa mtu ambaye amekata moto. Mjomba akaenda kuangalia huyo mtu atakuwa ni nani, na alipoangalia akakuta ni yule mzee ambaye alikuwa ni mkamua maziwa. Mzee huyu alifukiwa tu kwenye mchanga na ndege wameshaubua mwili wake na wanaula. Mwamba akasikitika sana, ndege nao wakaanza kumshambulia na yeye, hivyo akakimbia. Siku hii ikawa ni ngumu sana kwa Najib, hivyo mwamba akaamua kutoroka, ila Kafil anamuona na anamkimbiza na ngamia wake mpaka wanamkamata. Wajomba wakamjeruhi miguu yake ili next time asijaribu kutoroka. Najib akaendelea kuishi huku. Siku moja akiwa kwenye majukumu yake anakutana na Hakimu. Kwanza mwamba hakumtambua Hakimu, kwani Hakimu amebadilika sana. Wajomba wakasalimiana, alafu Hakimu akamwambia Najib ana plani namna kutoroka, hivyo anamwambia awe tayari siku yoyote na muda wote atakuja kumpitia. Wamba wakakubaliana, na hata hazikupita siku nyingi sana Najib akapokea barua kutoka kwa Hakimu akimweleza njia ambayo itabidi watoroke. Pia anamwambia viongozi wote wataondoka kwenda kwenye harusi ya mwenzao, hivyo hiyo ndio itakuwa siku yao ya kutoroka. Wamba wakakubaliana. Hakimu akamtambulisha Najib kwa mwamba mmoja hivi ambaye anaitwa Kadir na akamwambia huyu ndiye anajua njia ya kutoroka, hivyo huyu ndiye ataongoza. Wamba wakakubaliana. Okay, sawa. Siku ya harusi ya mwenzao na kina Kafil ikafika, hivyo viongozi wote wa hapa wana plani kuondoka, na Kafil akamwambia Najib awe makini na awangalie vizuri mbuzi wake, akirudi atamletea biriani kutoka kwenye harusi. Wamba wakakubaliana, kisha wakaondoka. Najibu yeye akaona huu ndo muda sahihi wa yeye kutoroka, hivyo mjomba akaenda kupiga maji, kisha baada hapo akapiga diko la kutosha ili awe na nguvu, alafu akatinga nguo safi, kisha wamba wakaanza safari. Wajomba wakatembea sana, na walipofika katikati ya jangwa wakapumzika na kunywa maji kwenye kambi moja hivi ambayo ilikuwa jirani na pale, ila wamba wakakimbizwa, kwani walidhania huenda ni wezi. Okay, sawa, safari inaendelea na wamba kadri wanavyozidi kwenda mbali ndivyo akili zao zinavyozidi kuchanganyikiwa kutokana na mazingira ya huku. Muda kuswali unapofika, wamba wanaswali, na wakati wakiwa wanaswali kuna nyoka jangwani wanajitokeza na kuanza kuwashambulia. Nyoka hawa wakapanda katika miguu ya Najib, ila Kadiri akamwambia asifanye movement yoyote na nyoka hao wataondoka wenyewe. Mwamba akafanya hivyo na kweli wakabakia salama. Sasa hali ya huku jangwani, jua ni kali sana, maji hakuna na chakula pia ni mzozo sana. Hivyo kutokana na hii hali, Hakim anazidiwa sana, kisha anakata moto. Najib analia sana kwani amempoteza mwenzake. Mwamba anajutia na anajiuliza ataenda kuambiaje wazazi wa Hakim, kwani yeye alipatiwa hilo jukumu la kumwangalia mwamba. Kadiri na yeye anaona kimbunga ambacho kinakuja. Mzee baba anambeba Najib na kukimbia naye, ila hata kufika mbali kimbunga hiki kikiwafukia. Na baada ya kimbunga kupita, wajomba wakaendelea na safari yao, na huku wako na kidimbwi hivi, hivyo wakaenda kunywa maji. Baada ya hapa, wamba wanaendelea na safari yao, na wajomba wanatembea kwa miezi kadhaa mfululizo katika hili jangwa. Siku moja Najib na Kadir wakalala. Najib alivyoamka hakumuona Kadir, bali akaona chupa ya maji ambayo yamebakia machache tu. Mjomba akayafuata na kuyanywa mpaka yakaisha, na muda huo huo akasikia sauti ya gari ambayo inaonekana inakuja. Mzee baba akaikimbilia na kweli akafanikiwa kupewa lifti. Mjomba anapofika mjini, kila mtu anamwona kama amedata, ila good luck kwa mwamba anapatwa na watu wa jumuiya ya Wahindi, hivyo wanamchukua, wanamkata nywele na kumwogesha, kisha baada hapo wanampeleka ubalozini ili kuandalia dokumenti zake, na pia wanaipigia familia yake ili kuwapa taarifa kwamba mwamba ni mzima. Sasa huku huku balozini kuna kundi la Waarabu ambao wamekuja kuwatafuta wafanyakazi wao ambao wametoroka. Kafil na yeye amekuja kumtafuta mwamba wake, ila good luck kwa Najib, Kafil hakumlipia visa, hivyo mwamba hammiliki. Kafil akamwacha pale mwamba tayari kabisa kwa safari ya kurudisha nyumbani kwao, na mzigo ukishia hapa. Yo, hii ni movie kali sana, alafu ni true story ambayo ilisha kumkuta mwamba mmoja hivi kutoka huko India. Asante kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa nikuombe kitu kimoja, unisaidie kusubscribe hapo in case kama bado hujasubscribe, ili tuweze kufikisha subscribers 100,000. Pia unaweza kushare na watu wengine. Movie hii pia tunayo kabisa kwenye grupu letu ya Telegram. Kwa cha msingi ni kusihi kujiunga na grupu letu ili unapata movie zote hizi ambazo huwa nazisimulia. Pia pale Instagram natumia Dula Kid, fanya kupita pale alafu ni follow na mimi nitakufollow back. Asante na kwaheri.